Bwana Yesu asifiwe sana, mama mcha Mungu. Ninakusalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ni matumaini yangu ya kwamba haujambo. Amen. Leo napenda tuzungumzie kuhusu kuepuka kupoteza furaha yako. Kuepuka kupoteza furaha yako. Amen. Kama mama mcha Mungu, ni muhimu sana kujilinda na kupoteza furaha yako. Mithali 10:28 nasema ya kwamba matumaini yao wenye haki yatakuwa furaha, bali kutaraji kwao wasio haki kutapotea. Amen. Matumaini yao wenye haki yatakuwa furaha. Kwa hiyo mama mwenzangu, ni muhimu sana kuilinda furaha yako. Kuilinda furaha yako. Mara nyingi sana wanawake tunapoteza furaha yetu. Mara nyingi wanawake tunapoteza furaha yetu haraka sana, haraka sana. Na hii ni kwa sababu tunawaza sana. Tunawaza sana. Tunafikiria sana. Kunakuta wanawake tunapoteza furaha yetu haraka sana kuliko wanaume. Kuliko wanaume. Kwa sababu gani? Tunawaza sana. Wanawake hutumia muda mwingi sana kuwaza. Yaani tunawaza, tunawaza na tunawaza. Mwanamke anapoamka asubuhi, unaweza kuwaza makosa ya jana, hayo mambo uliyoshindwa kuyafanya jana na yale ambayo sio mazuri. Kwa hiyo unakuta siku nzima itakuwa mbaya. Kwa sababu gani? Umetanguliza mawazo mabaya, umetanguliza udhaifu wa jana, umetanguliza makosa yaliyofanyika jana. Kwa hiyo unakuta siku nzima itakuwa mbaya, yenye huzuni. Wanawake tunapoteza sana furaha yetu haraka kwa sababu tunafikiria sana kuliko waume zetu, na mara nyingi hatuwazi mazuri, tunawaza mabaya tu. Na hapo tunapokuwa tunawaza mabaya, tunafanya siku kuwa mbaya. Tunawaza sana yale ambayo hatukuyakamilisha jana, ambayo tutaka tuyakamilishe lakini hatukuweza kuyakamilisha. Kwa hiyo unakuta tayari moyo tunaongeza uchungu. Tunawaza mno yale ambayo tumeyaombea na bado Mungu hajatenda. Tunawaza sana, tunajipa maswali ambayo sisi wenyewe hatuna majibu yayo, ila Mungu pekee. Na hapo ndo moyo unajawa na uchungu. Na tukumbuke ya kwamba moyo unapojaa uchungu huwezi kuwa na muda wa maombi. Yaani moyo unapokuwa umejawa na uchungu huwezi kupata nguvu za kuomba. Moyo unapokuwa umejaa hauwezi kupata nguvu za kuwa uweponi mwa Mungu. Na kutokuwa na maombi kuna kufanya kuwa dhaifu. Na bila maombi hatuwezi kuwa karibu na Mungu. Bila maombi hatuwezi kuwa karibu na Mungu. Kwa kama mama mcha Mungu, inatubidi kufanya nguvu sana kuepuka kupoteza furaha. Kuepuka kupoteza furaha. Maana moyo wenye furaha ndio unaoabudu, ndio unaosifu, ndio unaoomba. Lakini mwenye moyo wenye huzuni ni wa kulia tu, ni wa kulalamika tu. Yaani ni moyo ambao upo tu. Kwa hiyo mama mwenzangu, inatubidi tubadilike.
Tubadili namna yetu ya kuwaza, ili tuwaze maneno mazuri ambayo yatafanya tuwe na siku yenye furaha. Amen. Tubadili, tubadilike, tubadili namna ya kuwaza, tuwaze mazuri juu yetu, tuangalie yale mema ambayo tumeyaweza, yale mema ambayo Mungu ametutendea, yale ambayo Mungu ametuwezesha tukayatenda maishani mwetu. Amen. Tuangalie yale makuu ya Mungu. Yaani ukiamka asubuhi uanze kuangalia ukuu wa Mungu, uanze kuangalia yale makuu ambayo Mungu ametenda maishani mwako. Tuanze kuyahesabu makuu ya Mungu, na yale ambayo Mungu hajajibu basi tuendelee kuyakabidhi mikononi mwake. Amen. Yale ambayo Mungu hajajibu tuendelee kuyakabidhi mikononi mwake, maana tukiyachukua sisi tukayabeba mioyoni mwetu hatutayaweza, kwa sababu kuna mambo mengine utaomba na utaomba na wewe kwa nguvu zako hauwezi kubadili kitu. Inabidi tu kuendelea kuomba Mungu roho ya busara na roho ya kusubiri, uvumilivu, uweze kusubiri kwa kumtegemea Mungu. Amen. Na kujua ya kwamba nimeomba, naendelea kuomba na Mungu wangu atatenda. Kwa tutumie muda mwingi wa kuwaza mema. Pale ambako unaona kwamba mawazo tena yanaweza kurudi, maana wanawake tunawaza sana, tunatumia muda mwingi kuwaza, yaani tunawaza. Kwa pale ambako unaona umekaa tena mawazo yanaanza kukujia, najua kwamba haya mawazo yakianza yataniondolea furaha. Hebu badili mazoea, anza kuabudu. Amen. Yaani badili mawazo kwa kuabudu. Yaani abudu sana na waza kidogo. Amen. Tuabudu sana. Tuabudu sana. Yaani abudu, abudu. Kama uko ndani tia nyimbo zako za maabudu, kama ni za sifa, yaani wewe abudu, abudu. Tumia muda mwingi wa kuabudu, na hiyo itasaidia kutoa mawazo. Itasaidia mwanamke kupunguza mawazo, kwa sababu kwa mwanamke na kuwaza vinaendana. Wanawake tunawaza mno, lakini je, tunawaza nini? Hayo mawazo tunayawaza ya kutujenga au ya kutubomoa? Na makuta mtu anawaza sana, na katika ile kuwaza kuna kujiona hufai, kuna kujiona umeshindwa, kuna kujiona yani wewe hauna nguvu, kujiona wewe yani wewe ndio wa kushindwa tu. Kwa haya mawazo ya namna hiyo yanafanya siku yako inakuwa ni siku mbaya. Mungu atusaidie sana wamama. Unaangalia siku nzima, nitafanya haya, nitafanya haya, nitafanya haya, unaona, lakini unajua kwamba yani haujafanya vizuri, na unajua kwamba siku nzima imekuwa vibaya. Lakini tukibadili jinsi ya kuwaza, ujione kama mama hodari, mama mwenye nguvu, ujiwazie mazuri kama jinsi Mwenyezi Mungu anavyokuwazia mazuri, anavyokuwazia mema. Siku nzima itakuwa ni siku ya furaha. Ujiambie yale ambayo nimeyaweza ni Mungu ameniwezesha, na yale ambayo leo sikuyaweza kuyafanya, basi Mungu hata kesho kwa neema yake nitayatimiza, nitayafanya. Amen. Kwa hiyo tubadili kuwaza, tukubadilishe na kusifu na kuabudu. Tuwaze kidogo, tusifu sana. Yaani ukiwa kwako tu peke yako, sifu sana. Haiombi kuwa na sauti nzuri sana, hapana. Mungu haangalii sauti yako, lakini anaangalia moyo wako uliofunguka ndani yake. Yaani unaabudu kwa kumaanisha. Unaabudu kwa kumaanisha kwamba ndio leo namwabudu Bwana. Amen. Abudu sana. Abudu sana mama mwenzangu. Sifu sana, sifu sana.
Na hapo siku yako itakuwa ni siku yenye furaha, maana unapoabudu Roho wa Mungu anakuja, anaweka amani yake ndani yako, na amani ya Bwana huleta furaha, na furaha ya Bwana huleta nguvu. Maana maandiko yanasema ya kwamba furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Kama mwenzangu, Mungu akubariki sana, azidi kukuinua, azidi kukujaza furaha yake, na Roho wa Mungu akusaidie kuilinda furaha yako kila itwapo leo. Ubarikiwe sana na kupenda. Ni hapo tena baadaye kwa msaada wa Mungu. Bye.
Nina.